Idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na shule za sekondari kwa mwaka 2017 imeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2016 mkoani Njombe, ambapo walimu wakuu wamesema imesababishwa na mwitikio chanya wa sera ya elimu bure. Hayo yamebainishwa katika ziara ya naibu waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba mkoani Njombe alipokuwa akitoa msaada wa vitabu vya sayansi kwa kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule za Mang'oto, Lupalilo na Makete. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Tatu Abdallah.
Ikiwa zimebaki siku chache mwaka mpya wa masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuanza mapema Januari 2017, walimu wakuu wa shule za sekondari za Mang'oto, Lupalilo pamoja na shule ya wasichana wa Makete wamezungumzia ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza katika shule zao, kitendo kinachosababisha uhaba mabweni kwa wanafunzi hao.
Finishing ya kumalizia. Changamoto tulizonazo. Changamoto ya kwanza ni ongezeko kubwa la wanafunzi hasa kwa kidato cha kwanza mwaka huu 2017 ambao hauendani na miundombinu tuliyonayo.
Changamoto nyingine katika miundombinu ni mabweni. Kutokana na ongezeko la wanafunzi kama tulivyoeleza huko nyuma, wavulana kwenye hosteli walitakiwa wakae 72, lakini kwa mwaka 2017 watakuwa 145.
Shule haina daharia hosteli ya kulala wanafunzi. Shule haina jiko la kisasa na bwalo la chakula.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri Dr. Susan Kolimba ametoa rai kwa wazazi na wanajamii kujitolea kusaidia kuchangia miradi ya maendeleo kama hiyo ili kuboresha huduma za kijamii.
Sisi kama viongozi wa serikali na hasa wa awamu hii ya tano tumesema kwamba tutapigana kufa na kupona kuhakikisha sisi kama viongozi pamoja na viongozi walioko huku kuanzia chini mpaka juu na wananchi tuweze kuchangia maendeleo ya sehemu husika, lakini vile vile kwenda kutatua matatizo ambayo tunayo. Mimi nichukue nafasi hii, nimesikiliza taarifa ambayo imetolewa hapa na shule. Kwa kiasi kikubwa niwashukuru wananchi kwa mchango wao mkubwa wa kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya shule zetu.
Naibu Waziri Dr. Kolimba ametoa msaada wa vitabu vya masomo ya sayansi kwa kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule hizo za Mang'oto na Lupalilo. Katika hatua nyingine, naibu waziri Dr. Susan Kolimba ametembelea mradi wa ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Njombe na kuwataka wasimamizi kuhakikisha hospitali hiyo inakamilika kwa viwango.
Majengo mengi sasa hivi ni kwamba yanafikiriwa kwamba yawe yanaenda
juu zaidi,
sawa kutumia space ndogo, lakini unafanya shughuli nyingi zaidi.
Aidha, Dr. Kolimba ametoa msaada wa vifaa tiba kwa hospitali ya Makete na kuwataka watumishi wa hospitali hiyo kufanya kazi kwa weledi na unyenyekevu, kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Makete Francis Chaula. Naibu Waziri Dr. Susan Kolimba amehitimisha ziara hiyo wilayani Makete kwa kufanya mkutano wa hadhara katika kata ya Iwawa ambapo ametoa msaada wa hela milioni 1 kwa kikundi cha kina mama. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.